Miss Tanzania 2006 2007, hapa namzungumzia Wema Isaac Sepetu aka Tanzanian Sweetheart, wengi tunamfahamu kama hivyo. Bwana, Wema Sepetu ni miongoni mwa mamisi ambao wamebahatika kukaa kwenye ramani kuanzia mwaka 2006. Jina lake lipo juu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia warembo kutokea Tanzania, basi huwezi kuacha kutamka jina la kwake Wema Sepetu, ambapo tangu mwaka 2006 ambapo aliweza kuvikwa taji la umisi, umaarufu wake ulianzia hapo mpaka sasa hivi. Wema Sepetu ni mwanadada maarufu kabisa kwa upande wa hapa Tanzania. Hapo mwanzoni tulikuwa tukimtamka Wema Sepetu, picha ambayo inakujia kwa haraka haraka ni mwanadada fulani ambaye ni mrembo kabisa, lakini pia ukija kwenye upande wa figa basi alikuwa na figa moja la kinyama kinoma noma sana. Alikuwa na bonge moja la shape yani. Lakini kwa sasa hivi Wema Sepetu sio yule ambaye tulikuwa tukimtamka labda miaka miwili ama mitatu ambayo imepita huko nyuma. Sasa hivi Wema Sepetu ni mwanadada ambaye ni miss kama ambavyo alikuwa huko zamani, na mwili wake umerudi kuwa modo, na hii imetokea tu nyuma kidogo, hapo nyuma kidogo ameamua kupunguza mwili wake, na baada ya kupunguza huu mwili kukawa kuna story nyingi sana zikiendelea mitandaoni ya kwamba Wema Sepetu amepunguza mwili na alienda India kukatwa utumbo, which is not true, na yeye alisema sio swala la kweli ya kwenda India kukatwa utumbo, ila alienda India kwa ajili ya kufiksiwa swala zima la kizazi chake. Kama ambavyo tunafahamu, yeye mwenyewe alisema ni kwamba kizazi chake kina shida kidogo, kwa hiyo hana uwezo wa kuweza kubeba ujauzito kwa sababu kuna matatizo kidogo kwa upande wa kizazi chake. Kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye matibabu na ndio maana huwa akauki kwenda India na hivyo kwa sababu tu yupo kwenye matibabu kwa ajili ya hilo. Lakini pia kuhusiana na swala zima la mwili wake kupungua, alisema mwili wake haujapungua kwa sababu tu amekatwa utumbo, lakini mwili wake ulipungua kwa sababu kuna dawa ambazo anatumia na pia kuna mazoezi ambayo anafanya kwa ajili ya kupunguza mwili, na ameamua kupunguza mwili kwa sababu kwa upande wake wa uigizaji kama ambavyo tunafahamu, tukiachana na masuala mazima ya umisi na nini, basi Wema Sepetu pia ni mwigizaji wa filamu. Kwa hiyo kwa upande wa uigizaji anakuwa anakosa kasti ya kulingana tu na mwili wake ulikuwa ni mkubwa sana, kwa hiyo alikuwa anakosa kasti. Kwa hiyo unakuta yeye ni mtu wa kuvaa labda madela na nguo fulani kubwa kubwa, kwa hiyo hiyo ilikuwa ikimpelekea kukosa cast fulani hivi kwenye movie. Kwa hiyo alikuwa anaigiza movie za aina fulani tu, kwa kuna aina za movie alikuwa akitaka kucheza anashindwa kulingana na mwili wake. Kwa hiyo ndo maana aliamua kwenda kupunguza mwili wake, na ametumia gharama kubwa sana kupunguza mwili, na anaenjoy mwili wake ambao anao sasa hivi, japokuwa ni mwili ambao umeonekana ni amepungua sana, amepungua sana. Sasa siku ya jana aliweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, na aliposti picha ambayo wanaonyesha ametoka msibani, na juzi kati ametoka kutangaza kwamba huko kuna msiba wa kaka yake ambaye anaitwa ni Mkusa Sepetu, alimposti kwamba amefariki na hivyo. Kwa hiyo jana akawa ameposti picha ya kwamba ndo ametoka kuzika. Kwa hiyo aliposti picha akiwa amevaa dela, amejifunga ushungi fulani hivi, akaandika alhamdulillah rest is kaka. Alikuwa na wadada kama wawili hivi, kwa hiyo walikuwa ni wapo watatu kwenye hiyo picha. Sasa kumekuwa kuna comment tofauti tofauti kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo watu wanaona kama ni mwili wa Wema Sepetu umepungua sana sana sana. Yani kwa hiyo mashabiki zake wamekuwa na comment ambazo zimekuwa ni tofauti tofauti. Na siku ya jana walikuwa wakicomment hivyo baada ya kuona mwili wake umepungua sana. Yani kama unazidi kupungua kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo na Wema alishindwa kabisa kulikalia kimya hilo swala, alikuwa akiwajibu. Sasa naweza nikakusomea hizi comment ambazo watu walikuwa wakicomment kwenye page yake, lakini ni comment tu ambazo Wema Sepetu aliweza kuzijibu. Kuna huyu alikuwa anaitwa Yasmin underscore 95 ambaye alisema what this Wema, Lord have mercy, something must be wrong somewhere, let's pray for Wema. Wema akasema pray hard. Alimjibu akamwambia pray hard. Mtu mwingine ambaye aliweza kucomment anaitwa Imam Rema ambaye alisema mdoli wa taifa, alafu akaweka viemoji vya kucheka. Wema akasema call me tena na tena. Mtu mwingine ambaye alicomment alikuwa anaitwa Ray Song 87 ambaye alisema da, sio kwa kupungua huko sasa, da mpaka naogopa. Wema akamwambia hujui nimeathirika. Mtu mwingine ambaye pia aliweza kuweka comment yake alikuwa anaitwa Hamdan Habib 01 ambaye pia aliweza kusema du, yani siku hizi naweza kukupita njiani nisikujue kabisa. Wema akasema na ndo ninachokitaka. Mtu mwingine ambaye aliweza kucomment ni Nashan Tiara ambaye alisema oh my god Wema, hiyo mikono ni yako ama nimeifananisha? Wema Sepetu akasema ni vyangu baby. Mtu mwingine anaitwa Litimu 4 ambaye alisema jamani, mdada wa watu kawaje hivi, tatizo nini?
Wema akasema tatizo ni wewe. Mtu mwingine ambaye aliweza kucomment anaitwa Official Athman Eid ambaye alisema ila kiukweli Wema wewe ni mgonjwa, unahitaji vipimo zaidi, sivyo tutakukoza kabla hujaolewa. Wema Sepetu akasema pambe tu, kwani alikwambia nataka kuolewa ni nani? Mtu mwingine ambaye aliweza kuweka comment yake hapa alikuwa anaitwa Sami Fashion ambaye alisema da, jitahidi kula dada, alafu Wema akamjibu kwamba sipo tayari. Sawa. Mtu mwingine anaitwa Mariam Ramadhani ambaye alimwambia pole madam, unaumwa mikono au? Wema akasema nina ukimwi. Lakini pia mwingine ambaye alicomment anaitwa J6TZ ambaye alisema Sepetu umepungua sana. Wema akasema ndiyo maisha. Sawa. Kuna mwingine pia aliweza kucomment kuhusiana na hiyo post kwamba masuala ya msiba na nini, kwa kama anaitwa Rashda D akamwambia kwani hadi mnajiposti hamjui maana kufiwa? Mtu afe jana, leo mposti Insta sijui. Wema akasema ni vitu vya kawaida tu. Kwa hizo ni baadhi ya comment ambazo Wema Sepetu aliweza kuzijibu kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuona watu wanamshambulia sana kuhusiana na swala zima la mwili wake kapungua, sijui mikono imekuaje kwaje na hivyo. Kwa hiyo alikuwa anazijibu hizo comment kulingana tu na watu ambao walikuwa wakimjibu. Na hili swala la wasanii kwa kujibu comment limekuwa ni swala la kawaida kwa siku hizi. Kwa siku hizi tunaona comment huwa zinajibiwa tu. Kwa hiyo kama unataka kuwa unajibiwa comment yako, we comment tu vibaya kwenye page ya msanii, basi asipokujibu comment kwa kujibu ama kwa kureply vile, basi atakuposti. Na hii tumeiona kwa Faiza Ali ambaye alikuwa ni mke ama ni mke mama watoto zake na Sugu. Hivi juzi kati pia aliweza kumposti mtu kwenye ukurasa wake wa Instagram baada tu ya yule mtu kumjibu vibaya, basi akachukua picha yake akaiweka pale, alafu akampa maneno yake, baada hapo akawa amemaliza. Kwa hiyo ndo siku hizi naona ndo umekuwa ndo utaratibu wa siku hizi ambao unaendelea hasa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Bongo5 TV.